Lazima uwafahamishe utamaduni wa familia yenu kwamba nyinyi Waislamu mnathamini vitu gani, vitu gani ambavyo ni haramu, vitu gani ambavyo ni halali. Waelewe kuanzia mapema. Anakuwa huko anakuwa na misingi ya dini tukufu ya Kiislamu, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika, utamaduni na utandawazi umekithiri. Shuleni anafundishwa vitu vingine, kama nyumbani hakuna ngome imara ulomfundisha, na maana anayeyuka mapema, anaingia katika utamaduni usiokuwa utamaduni wa Kiislamu. Lakini watoto waone mifano nyumbani ya baba na mama wanavyoishi. Hiyo ni sex education. Amwone baba na mama wanacheka, amwone baba na mama wanakumbatiana, amwone baba na mama wanabusiana, sawa. Amwone baba na mama wanapeana zawadi, wanafanyiana mzaha. Katika umri kama huu mpaka miaka 15, na yeye anapata ndoto ya kuwa na familia kama ya baba yake na mama yake, na anaona vile vitu vyote viko sawa. Lakini kama haoni vitu kama hivyo kabisa kabisa, anatoka mtu hajajifundisha ile sex education kutoka nyumbani. Kwa hiyo aone vitu kama hivyo ambavyo vinaonyesha watu wanaelewana na wanapendana. Lakini katika umri kama huu kwa kuna jalsa za kusoma Qur'an, za kufundishana Qur'an, au za kumwelekeza kujisomea, hasa katika sura kama Surat An-Nur. Surat An-Nur ni muhimu sana kwa kila binti kuisoma. Sura 24 kama sikosei katika Qur'an. Ina mafundisho mengi, hata peke yako kusoma kwa tafsiri tu utaokota baadhi ya vitu. Kuna Surat Al-Hujurat ina mafundisho mengi sana mule ndani ya tabia, wakati gani anatakiwa kuingia, wakati gani usiingie, wazazi wako wakoje, kusalimiana, sio na nini. Kuna Surat Yusuf ambaye inafundisha usafi wa kijana aliyejilinda kutokana na uchafu wa zinaa na malezi, nayo kijana wa kiume anaipata hiyo. Kuna Surat Lut inayekaripia masuala ya kaumi Lut na maadhabu alizozipata. Zote hizi zinamjaza mtoto kijana huyu anayoinukia kuweza kumjenga kiimani katika maeneo haya ambayo yanaweza kupelekea kuharibikiwa na tabia zake. Kama tulivyozungumzia katika darasa iliyopita, swala la kuwajazilizia mapenzi katika nafsi zao. Sawa, eh? Baba amkumbatie sana binti yake na mama amkumbatie sana kijana wake wa kiume. Tofauti mbili, umeona eh? Inapendeza zaidi binti anapokumbatiwa na baba yake. Sawa eh? Yale mapenzi ya mzazi kwa mtoto wake. Na mtoto wa kiume anapokumbatiwa na mama yake, inapendeza zaidi. Inamjenga zaidi kisaikolojia kutokana na hali ya kinafsi ambayo anaipitia.